Naitwa EDIBILY Jonas Lunyamila, mchezaji wa zamani wa Yanga Afrika. Utofauti wa zamani na sasa hivi, utofauti upo kwa sababu kwanza kila kitu kinaenda na wakati. Zamani nadhani watu walikuwa wanaipenda sana Yanga, mpaka leo wanaipenda, lakini utofauti wao ni kwamba vitu vilikuwa viko loko sana kwa sababu hata rekodi zilikuwa haziwekwi. Sasa hivi umeona kwenye mfumo wa wanachama ameenda kwenye digital na tumeona klabu inavyo imepitia wakati mgumu, lakini sasa hivi imeenda kwenye platform ambayo mwanachama hakuna tambulika. Zamani ilikuwa sio kihivi, watu walikuwa na vitabu tu, lakini sasa hivi ni electronic. Kwa hiyo utofauti upo sana, na utaona timu sasa hivi hata huduma timu ina equipment ni kubwa, jezi zinauzwa, wanachama wanavaa jezi za Yanga ambayo ni original. Kwa hiyo utofauti ni mkubwa sana, na umeona japokuwa zamani watu walikuwa wanasafiri kufuata timu mkoani, lakini sasa hivi kidogo imeongezeka sana kwa sababu ni kulingana na wakati, na tunapoenda nadhani Yanga itakuwa iko bora zaidi. Mimi kama nilivyokuwa mchezaji, wanaojaji ni wapenzi. Kwa hiyo mimi siwezi kujaji kwamba wachezaji wapo wazuri, lakini nikikompare kwamba na mimi siwezi kujiona kwamba nilikuwa na uwezo gani, na maana watu wa nje ndio walikuwa wanaweza kujaji, na mpaka leo watu wanajaji kwamba hakuna winga aliyopita kama mimi. Kwa hiyo hiyo naacha wapenzi na wadau wa mpira.
Unamaanisha kwamba hakuna winga kama wewe kama ambavyo wanasema?
Mimi simaanishi, mimi naona wachezaji wazuri wapo, akina Aziz Ki wapo, akina Moloko wapo, akina Morrison, akina kwa Simba, akina Okra wapo, kienda Ruvu yupo, mchezaji mmoja nimemsahau jina, wapo wachezaji wengi, lakini kukompea, unajua kila mtu ana staili yake ya uchezaji. Kwa hiyo ukisema kwamba nilinganishe na mimi, kila mtu ana kacha yake ya uchezaji, kwa sababu mfano kama mimi nilikuwa naweza kukimbia na mpira napiga chenga, mwingine anaweza kupiga mpira akakimbia. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti ambavyo kila mchezaji anakuwa na staili yake ya uchezaji.
Macho Media, thamani kwa wote.